Tatizo la bidhaa bandia na bidhaa ambazo hazikidhi viwango, lakini tuzungumzie bidhaa bandia, na nipende kuwahakikishia wananchi kwamba serikali kwa maslahi ya wananchi wake imekuwa ikifuatilia na tunakuwa wakali sana hasa bidhaa bandia na bidhaa zisizokidhi viwango zinapohusisha chakula. Jambo ambalo limetokea la hivi karibuni ni kwamba kuna watu wanatengeneza mifuko alafu hiyo mifuko wanaweka sukari. Sasa nichukue fursa hii kuwaelimisha wenzangu ambao tunashirikiana wote wasiwe na kigugumizi katika hili, kwa sababu sisi wizara yetu ndo hiyo ndo mamlaka. Wizara ya Viwanda, Biashara na Uwekezaji ndo wasimamiaji wa fair competition, wa ushindani ulio sawa katika soko. Mtengenezaji wa mifuko ya kuweka bidhaa. Kwa mfano wewe ni Mtanzania una kiwanda chako, unakuwa kwenye kiwanda chako Tanzania, ukitengeneza mfuko ukasema made in Brazil, una hatia kwa sababu wewe hauko Brazil. Kama unataka kutengeneza mfuko ukauandika made in Brazil ukiwa Tanzania, lazima uhakikishe mamlaka husika zote ikiwemo fair competition imeridhika. Kwa hiyo wale wote ambao walitengeneza mifuko wakaweka sukari, aliyeweka sukari ana hatia, na vile vile yule ambaye ametengeneza mifuko ana hatia. Ya limekuwepo tatizo la bidhaa bandia na bidhaa ambazo hazikidhi viwango, lakini tuzungumzie bidhaa bandia, na nipende kuwahakikishia wananchi kwamba serikali kwa maslahi ya wananchi wake imekuwa ikifuatilia na tunakuwa wakali sana hasa bidhaa bandia na bidhaa zisizokidhi viwango zinapohusisha chakula. Jambo ambalo limetokea la hivi karibuni ni kwamba kuna watu wanatengeneza mifuko alafu hiyo mifuko wanaweka sukari. Sasa nichukue fursa hii kuwaelimisha wenzangu ambao tunashirikiana wote wasiwe na kigugumizi katika hili, kwa sababu sisi wizara yetu ndo hiyo ndo mamlaka. Wizara ya Viwanda, Biashara na Uwekezaji ndo wasimamiaji wa fair competition, wa ushindani ulio sawa katika soko. Mtengenezaji wa mifuko ya kuweka bidhaa. Kwa mfano wewe ni Mtanzania una kiwanda chako, unakuwa kwenye kiwanda chako Tanzania, ukitengeneza mfuko ukasema made in Brazil, una hatia kwa sababu wewe hauko Brazil. Kama unataka kutengeneza mfuko ukauandika made in Brazil ukiwa Tanzania, lazima uhakikishe mamlaka husika zote ikiwemo fair competition imeridhika. Kwa hiyo wale wote ambao walitengeneza mifuko wakaweka sukari, aliyeweka sukari ana hatia, na vile vile yule ambaye ametengeneza mifuko ana hatia. Vile vile hata kwa wenzetu ambao hizi sukari ambazo tunapambana nazo, nataka niwatoe wasiwasi, mtu asije akalalamikia mamlaka kwamba zinamuonea. Kama wewe unatengeneza sukari na ile mfuko wa sukari haujaweka vigezo vyote, hiyo bidhaa ni substandard. Lazima utueleze ni sukari ipi, imezaliwa wapi, imezalishwa lini, bachi namba ngapi, imezalishwa na nani, yani zile sifa zote zinazoingia kwenye lebo uziweke. Ikipungua lebo katika swala la chakula kwa afya za mlaji, sina cha msalie mtume, ni kwamba wewe umekiuka taratibu.